Faqad faza almuttaqun. Watukufu waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea katika hutuba yetu ya mfululizo kwenye mada ya wajibu wa kuilea jamii. Katika wajibu wa Waislamu ni pamoja na kulea jamii ya mwanadamu, na tulikuwa tunapitia kanuni chache ambazo tumezichagua kupitia katika Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kanuni za msingi za kuzingatia katika kumlea huyu binadamu ili awe na faida katika Uislamu. Na kipengele ambacho tulikuwa tunashughulika nacho ni kumjua mwanadamu kwa maumbile yake, kwa mazingira yake, kwa kabila lake, kwa uzoefu wake, kwa elimu yake na kwa mengine yake, ili utakapokuwa unashughulika naye usije ukafika pahala ukamkosa na sababu ikawa ni wewe ndio uliyekosea. Na mara nyingi tulikuwa tumezungumza juu ya swala la kuzingatia umri wa muhusika, kwamba mtu anapokuwa anapata uzoefu katika masala ya taaluma anaweza pia kupata uzoefu mkubwa, lakini kuna watu ambao tunawalea vijana chipukizi wanaibukia, kuna mambo mengi wao wanaweza kwa mazingira yale waliopo. Huenda na wewe wakati ule ukiwa katika umri kama huo na wewe ulikuwa kama wao, lakini mwanadamu amekuwa ni mwenye kughafilika. Sasa mwisho anakatia tamaa, anamkosa yule mtu ambaye alimkusudia. Na katika sehemu hii nilikusudia kutoa uzoefu wa kadhia moja. Tukiwa shuleni tunafundisha, ametokea mwanafunzi wa form 2. Hii ni kadhia ya live moja kwa moja. Sasa bahati nzuri katika shule ama kituo ambacho nilikuwa nipo pale, pana chuo cha ualimu, pana chuo cha VETA, pana primary, pana sekondari. Sasa huyu ni kijana wa form 2. Katika mazingira yake, manake anapita kwenye madarasa ya walimu wa chuo, yaani wale wanafunzi ambao wanasomea ualimu. Akaandika kibarua cha kumtaka mwalimu wa kike, yaani mwanafunzi wa kike wa ualimu. Yuko form 2 huyu, ni kijana wa kiume, na anamtaka binti ambaye yuko katika level ya chuo cha ualimu. Akaandika kibarua akaweka kwenye madaftari yanayoachwa darasani. Yule dada amekuja, amepita, baadaye ameleta taarifa kwa walimu wa sekondari kwa amekutana na kitu kama hiki, na kijana akajitambulisha. Sasa akaambiwa, wewe fanya hivi, mjibu kwa kumkubalia, alafu uache pale kwenye daftari. Dada akajibu akamkubalia, alafu na yeye akaweka mipango yake, akaweka tena kwenye daftari. Sasa mwisho anakubaliana, tukutane wapi? Tukutane sehemu fulani, katika vyuo fulani, muda gani? Baada ya Isha usiku. Hatukasema haina shida, tuendelee mpaka mwisho. Tukaenda mpaka mwisho, tukaambia dada tangulia, kuna ulinzi. Akatangulia, akaenda. Baadaye yule kijana anakwenda taratibu, alafu anauliza ushafika, ushafika? Dada anamwambia ashafika. Baada ya muda mfupi akaenda akakamatwa.
Sasa kadhia ikaja kwenye hukumu yake, huyu kijana mnamfanyaje? Kibinadamu ukikosa mwongozo, mnasema moja kwa moja huyu anatakiwa afukuzwe shule. Lakini kisaikolojia kuna mambo ya awali ambayo yalitakiwa yafanyike kabla ya kufika katika ngazi hiyo. Huu ni umri form 2, form 3, pana shida hapa, ambapo wewe ukishafika katika umri wa miaka 20 au fika miaka 30, 40, unaweza ukasahau kwamba kwenye hiki kipindi ulipita, na unaweza usiwe na kumbukumbu ulipitaje. Ndio maana tukarudi katika sura Duha kule, alam yajidka yatiman faawa wajadaka dhallan fahada wajadaka ailan faghna fa amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar. Kumbe wewe inawezekana ungetulizana kidogo tu ukakumbuka ulivyopita kule, ungeweza kuleta ile tafakuri. Lakini pia kitaaluma kwamba katika kipindi kama hiki ndo kijana anaibukia na inawezekana kuna msukumo wa hisia ambao unampeleka kwa kasi sana. Msipomnusuru katika sehemu hii, mkafanya maamuzi ya kujikurupua ili muepukane na hilo, simple kabisa, mmempoteza huyo. Kumbe katika uhalisia, katika kipindi kama hiki hapa panahitaji counseling ya kutosha. Malezi hayanaga shortcut, hayana njia fupi. Hapa panahitaji counseling ya kutosha kwa kiwango cha kutosha kabisa. Kwa mtu kama huyu sasa, wakati tunafanya mjadala, watu wasema huyu atakuwa ataharibu wengine hapa, no. Lakini baadaye mnakaa mnatafakari, mnarudi kwenye ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu aliyekuja anamwambia mimi nahitaji kufanya zinaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ambavyo amemtreat. Lakini sasa ukimaumbile ni kwamba katika kipindi hiki pana shida kubwa ya mihemko ambayo mtu anaweza wakati mwingine akapotea kabisa, kwa sababu akikosa mwongozo katika sehemu hii ya mihemko. Hii ni kwa upande wa wazazi, lakini pia hata vijana wanapokuwa kwa mfano wa shuleni, watu wanaweza kushindwa kumcontrol mtoto katika umri kama huu, akatumia nguvu kubwa, mwisho wa yote akampoteza, kwa sababu anachoona ni kwamba wewe ndio unakuwa na shida na sio yeye. Sasa nataka tushare tu jambo kama hili kama mfano wa kuzingatia katika masala ya kiumri mnapokuwa mnashughulika na binadamu. Kumbe wakati mwingine kuna wakati watakao ongeze nguvu ya mtazamo na masala ya malezi, uwe na muda wa kutosha wa kushughulika na viumbe husika, badala ya kufikiria kupata njia fupi ya mara moja na mkawa mmekurupua. Labda twende katika kanuni nyingine, ni kanuni ya kuwa mfano wa kuigwa. Kanuni ya kulea kwa mfano. Pengine hii inaweza kuwa ni kanuni namba 1 katika athari ya malezi, kulea kwa kuwa mfano. Katika sura 41 aya ya 33 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Na ni nani anaweza kuwa na kauli bora zaidi katika umma kuliko yule atakayesema kwa kauli na matendo yake, akalingania watu waje kwa Allah, lakini yeye kama mwenyewe akathibitisha kwa kauli na matendo yake kwamba mimi ni Muislamu na nautekeleza Uislamu. Swali hili kwa lugha nyingine ni kama vile Allah anatoa comment, hakuna mlinganiaji bora, hakuna mlezi bora anayeweza kwenda sambamba kauli na matendo yake, hayupo. Wa amila salihan wa qala innani minal muslimin wala tastawi alhasana wala sayyi'a. Ukienda katika sura ya pili Al-Baqara aya 44, Allah subhanahu wa ta'ala auliza asema, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Atamuruna an-nasa bilbirri, mnaamrisha watu kufanya wema, watansawna anfusakum, ili hali nyinyi mnasahau nafsi zenu, wa antum tatluna alkitaba, ili hali nyinyi mnasoma kitabu kikikataza kufanya hayo, Afala taqilun, vipi hamtumii akili? Hamfahamu kwamba hamtozalisha kile kinachokusudiwa? Ukienda katika sura ya 61 aya ya kwanza mpaka ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, mbona mna shida gani? Mna tatizo gani? Mbona mnasema lakini nyinyi sio watendaji? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun, ni chukizo kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyasema yale ambayo nyinyi hamfanyi. Moja ya kikwazo katika masala ya malezi ni walezi kuwa wanaelekeza, lakini yale wanayoelekeza wao sio watendaji. Na huu ni mtihani mkubwa sana katika umma. Huu ni mtihani mkubwa sana katika umma. Mtafanya juhudi kubwa na mtadhani kwamba mnalea, mnatumia nguvu ya kutosha, lakini kumbe kulikuwa na mambo ambayo ni ya kimaumbile, na masala ya kimaumbile yanahusu wanadamu wa dunia nzima, haitegemei wa wapi. Ukielekeza na wewe ukawa katika utendaji automatic, mwitikio utakuwa ni mkubwa zaidi. Hii ni kanuni ya msingi sana katika masala ya kimalezi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukisoma history yake, alikuwa ni mchache wa kusema lakini mwingi wa kutenda. Kwa hiyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu kubwa waliiga kupitia katika sehemu ya matendo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akielekeza, kisha baada ya pale anaonekana yeye anafanya vile. Na katika faida kuna ambazo tumewahi kuzigusa kidogo, lakini kwa faida ni kwamba unaposhughulika kutenda katika yale ambayo yanawezekana yako ndani ya uwezo wako na ukayafanya, utapata kujua wepesi katika jambo ambalo unakusudia kulifanya, ama katika jambo ambalo unaelekeza watu wafanye. Ndugu zangu, katika mtihani ambao tunao, kwa mfano upande wa wazazi, umepeleka mtoto shule, amesoma, alafu matokeo yanakuja amefeli somo fulani. Mzazi wake hakubahatika kufika hata form 4. Ana machungu sana ya mtoto huyu afaulu, lakini anaangalia kuna somo moja amefeli. Kuna mzazi anaanza kushughulika na yule mtoto, anapiga kama vile. Lakini kama ungekuwa umepita kwenye mchakato wa kitaaluma ungeweza kujua. Sasa wewe mzazi, inawezekana tusikushangae sana. Kuna walimu pia ambao unakuta wamepita kwenye mashule, wamesoma, hawajafaulu masomo yote, na kuna wengine wamechukua ualimu kwa sababu ndio vilikuwa vigezo vya mwisho kabisa, yaani kwamba ili aendelee na kozi ya juu hakuna kozi nyingine anayoweza kwenda isipokuwa anakubalika kwenye ualimu kwa vigezo vya chini. Na yeye unamkuta mtoto anafeli, kazi yake ni kumshughulikia. Hii tunasema ni ujuha, yani kwa maana mtu ameshindwa kutumia tafakuri, hakurudi kwenye history yake, kwamba unapokuwa umeingia kwenye jambo katika ile field halisi, inakuonesha ugumu wa jambo. Unaweza kuwa sehemu fulani, unaweza ukaperform masomo fulani na masomo fulani yakawa magumu kwako. Zile juhudi za kibinadamu zitakuwa zifanyike. Ikishindikana, makadiri yako hayako huko, yako kwenye yale ambayo mtu anafanya vizuri. Lakini wakati mwingine kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wamefanikiwa katika masuala ya kitaaluma, amekwenda pengine mpaka amekuwa daktari. Analazimisha yule mtoto lazima ajue hesabu, lazima ajue hiki mpaka awe daktari. Kwa hiyo akirudi amefeli yale masomo ambayo baba yake au mama yake amefaulu, yani anatembezewa kiboko, sio kawaida. Mwisho wa yote huyo mtoto mnapoteza na fikira zake, yani anatoka kabisa huko. Muda wote akiwa anasoma anawaza nikifeli itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Fimbo haijawahi kuwa ni suluhisho la kudumu, ni kitu ambacho ni cha ziada mno. Lakini ukijua katika uhalisia, ukalijua jambo wepesi na ugumu wake, hata kile kiwango cha kuwa mkali kwenye jambo kinapungua. Kwa hiyo tunaposema ukiingia kwenye utekelezaji utaweza kujua wepesi na ugumu Katika jambo husika. Niliwahi kutolea mfano wa sala hapa, nikasema ukitaka kujua ugumu wa swala, rudi kwenye background yako, namna ambavyo umeanza mpaka sasa hivi unaweza kuswali sala tano. Usione umetoka kwenye kijiwe unasema nakwenda kuswali, alafu watu wamebaki pale, ukafikiri ni jambo jepesi. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, ni jambo zito mpaka mtu awe amejenga takwa, au amejenga hofu ya Allah, au amejenga unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika vitu ambavyo natakiwa tuvitazame pakubwa kabisa ni suala la kufanya kwa matendo, yani kuelekeza kwa matendo. Unahimiza watoto waende madrasa, himiza watoto wasome Qur'ani, wafanye nini, lakini pale nyumbani baba hajawahi kuonekana akisoma Qur'ani, wala hakujawahi kuonekana katika mazingira yoyote yale mama wala baba wakisoma Qur'ani. Kwa mwisho wanaona hiki ni kitu cha ziada, hiki inakuwa ni kitu cha ziada, hawawezi kukipa umuhimu kwa sababu hawajaona. Hata kama baba na mama wangekuwa hawajui, pengine wangekuwa na mwalimu anakuja hapa kuwafundisha, au tungewaona wanatoka kwenda katika darsa kwenda kusoma, ingeonyesha kwamba kumbe kusoma dini ni jambo la muhimu. Kumbe wazazi wengi tunaowapokea mashuleni, kwa mfano, anasema huyu nimemleta angalau nipate mtu akunisomea dua. Yaani huyu mtoto analetwa ili apate wa kumsomea dua. Sasa swali unajiuliza katika tafakuri, unasema nani amempa ahadi kwamba huyu mtoto haondoki mpaka mama yake aondoke au babake aondoke ili apate nafasi ya kumsomea dua? Lakini wakati unafanya hivyo, wewe wazazi wako pengine washatangulia mbele ya haki, wao wanasomewa na nani dua? Yaani ikiwa wewe huna dua ya kuwasomea wazazi, wewe mtoto wako anawezaje kupata nafasi ya kusomea wewe dua? Ni kinyume chake. Kwa hiyo ukiwa katika jambo fulani unaweza kupata wepesi na ugumu ili uweze kuwa mtulivu katika kufanya maamuzi ya kuendea jambo fulani. Lakini katika faida ya pili ni kuthibitisha jambo kwamba hili linawezekana, kuthibitisha uwezekano wa jambo. Unapokuwa mtendaji unathibitisha kwamba hili jambo pia linawezekana, kwa sababu na wewe mwenyewe unalifanya practically. Na ndio maana mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wote walikuja, lakini wakiwa ni mifano ya kuigwa ili kuwathibitishia wale watu jambo ambalo nimelisema pia linafanya nini, pia linawezekana.